Asante sana. Mimi naitwa Saidi Musko, ni mwanachama klabu ya Simba Sports Club. Kwa ufupi, ndugu waandishi wa habari, leo tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumzia tafaruku ambazo zinazotokea ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Na hakuna tafaruku bali isipokuwa ni watu wachache ambao wanaleta tafaruku ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Klabu ya Simba Sports Club mpaka sasa hivi tumezidiwa na Young Africa ni point 3, point 5 ambazo bado tuna mchezo mmoja mkononi. Lakini leo hii utaona kwamba baadhi ya watu wachache wanataka kuja kuivuruga klabu ya Simba. Kwa hiyo sisi kama wanachama wa Simba Sports Club tunasema kwamba hatutaweza kukubali tuweze kuletewa vurugu ndani ya klabu ya Simba na watu wachache ambao sio wanachama na pia vile vile ni waroho wa madaraka. Watu wao ambao wanakuja kutangaza kwamba Mangungu atoke, Salim Abdallah TRY Again atoke, au watu ni watu ambao wanasema hayo tangu wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo kwa sababu walishindwa uchaguzi, sasa wamekuja wamelipatia tobo hii kwa kufungwa na Young Africa. Sisi leo si mara ya kwanza kufungana na Young Africa. Sisi Yanga tumeshawafunga goli 5 bila nini, wao wametufunga goli 5-1. Na vile vile wanachama hawa wanashindwa kuelewa kwamba sisi tuliwafunga Horoya goli 7, walikuwa wapi? Mbona hawajakuja kusimama kwenye media na kwenye mitandao ya kijamii kuzungumza haya? Tumeshashinda, tumewafunga Yanga Afrika goli 2. Hawajakuja kusimama na kuwaita watu wa media na mitandao ya kijamii kuzungumzia haya. Lakini leo tu kwamba wameona hii ndio sehemu yao ambayo ya kuweza kuja kuzungumzia na kuleta mtafaruku ndani ya klabu ya Simba. Sisi kiwa kama wanachama wa Simba Sports Club tunasema kwamba tutaweza kukubali hili. Na tunasema wanachama, tunahakikisha kabisa TRY Again au Salim Abdallah Muhene hatoweza kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Kwa nini unasema Try aondoke? Na kwa nini unasema Murtaza Ali Mangungu aondoke? Watupe sababu za wao kwamba waondoke. Klabu ambayo sasa hivi wachezaji wanalipwa vizuri, wachezaji wanakaa sehemu mzuri, wanaishi maisha ambayo kama wachezaji wanaishi Uingereza. Hakuna klabu ambayo wanaishi vizuri, wanaitengenezwa vizuri kama klabu ya Simba kwa Tanzania hii. Mishahara mikubwa, hakuna mchezaji yote wa nchi ambaye anaweza kulipwa mishahara mikubwa kama wachezaji wa Simba Sports Club. Leo unakuja unamsema Salim Abdallah Muhene TRY Again, Murtaza Mangungu waondoke. Wanaondoka kwa sababu gani? Wao wanahusika na nini katika kuondoka ili waondoke? Nini wanahusika? Ni wachezaji, ni wa viongozi ambao wako tayari na sisi tuliwachagua tukiwa na imani kabisa, na bado tuna imani kwamba Simba iko mikono salama chini ya uongozi wa Salim Abdallah TRY Again, Abdallah Muhene, na pia chini ya uongozi wa mwenyekiti wa Simba Murtaza Ali Mangungu pamoja na Suleiman Arubu na wajumbe wote wa kamati ya utendaji ambao ni wajumbe wa bodi. Kwa hiyo sisi tunasema wale ni vibaraka ambayo wanatumwa, ni watu wachache ambao wanatumika kwa ajili ya kuja kutufurugia klabu yetu. Na sisi hatutaweza kukubali mtu anatumika kwa ajili ya maslahi yake binafsi na maslahi yao kwa faida yao. Mtu anakuja kuizungumzia Simba leo kwamba unatoa masaa 24 uondoke. Mtu anakuja kuizungumzia Simba, unafikia hatua mama mtu mzima unasema kwamba utakuja kupiga moto nyumba za watu. Yaani ni moja kwa moja kabisa ni makosa ya jinai, unaitafuta jinai pasipokuwa na sababu. Lakini tunashauri na tutawaambia viongozi wetu kwa hili wahakikishe kabisa watu wanapelekwa sehemu husika. Na pia vile vile tutaiomba na serikali iwaangalie hawa watu ambayo wanataka kuleta vurugu, kwani ni watu ambayo hawako vizuri sana, ni watu ambao ni hatari, ni watu ambao wanaweza kusababisha kuleta madhara makubwa sana katika nchi yetu, kwa sababu sasa hivi tunaenda katika chaguzi za serikali ya mtaa ambayo kuelekea katika uchaguzi mkuu wa serikali. Juzi tu katika mpira ambao tuliocheza tumehakikisha na Namungo tuliwasachi watu tuliwakuta na vipeperushi, watu tuliwakuta na bendera, watu tuliwakuta na mapanga ambao watu walikuwepo. Sasa tunakwenda wapi? Sisi adui yetu mmoja, sisi Simba wote kazi nguvu moja. Leo inafikia hatua kwamba Simba wenyewe kwa wenyewe tunakuja kupambana.
Hichi sio kipindi cha mapambano, hichi sio kipindi cha kumwambia Salim try again Muhene aondoke, hichi sio kipindi cha kumwambia Murtaza Mangungu aondoke. Sisi tunaenda kwenye klabu bingwa. Mpaka amefikia hatua juzi tumecheza na Namungo, pressure tumewatia wachezaji wetu wanakosa magoli. Ni yote kwa ajili ya pressure ya watu wachache ambao wanakuja kuivuruga Simba. Walikuwa wapi wachezaji wetu sisi, viongozi wetu, viongozi ambao wana uwezo wa kuongoza Simba, wana nguvu za kiuchumi za fedha. Hakuna kiongozi ndani ya Simba ambayo maskini, asiyojiweza, asiyofanya chochote. Ni viongozi ambao matajiri, wana makampuni yao, wanaongoza mashirika, wanaongoza makampuni, wana biashara zao kubwa Tanzania mpaka nje ya nchi. Sasa leo wewe unapokuja kutuambia kwamba Salimu Abdallah try again aondoke, anaondokaje? Na sababu sisi bado iko pale pale, tunauliza kama wanachama wa Simba Sports. Nini sababu ambayo unataka kutuambia Salimu Abdallah Muhene aondoke? Na pia tunataka tuambie sababu ambayo ya Murtaza Ali Mangungu aondoke pamoja na wajumbe wake Suleiman Arubu, Isa Masudi na wengine. Sasa sisi tunasema Simba tuko pamoja na viongozi wetu, sisi wanachama wa Simba. Mimi mwanachama wa Simba Saidi Musko, kadi yangu namba 110. Nipo ndani ya Reja na ni mwanachama kabisa halali, tofauti na watu ambao walikuwepo juzi, ni watu sita tu. Watu sita ambao watu sita wale ndio ambao wanachama na watu waliobaki wote ambao sio wanachama. Kwa hiyo hatuwezi kukubali na kuona mtu anatumika kwa ajili ya watu fulani, mtu anatumika kwa maslahi yake. Kwanza utaona watu wale wale tangu wakati wa uchaguzi wanazungumza wao tu, uchaguzi haufai, uchaguzi hivi. Tumefanya uchaguzi pale na watu 2000 na nchi mzima. Murtaza Ali Mangungu amepata kura 1500 na pointi. Vyombo vya serikali vyote vilikuwa pale, walikuwa TAKUKURU, walikuwa usalama taifa, jeshi la polisi na vyombo vingine ambavyo serikali inajua, vyote vilikuwepo pale JK. Leo hii unakuja kusema kwamba uchaguzi si halali, maana yake serikali unaiambia nini? Unaposema kwamba uchaguzi sio halali, maana yake kwamba unaituletea vurugu mpaka serikali kwamba hawakufanya kazi zao pale kwa makini. Sasa sisi wanachama wa Simba tunasema kwa hili hatuwezi kukubali na kuweza kumuona kwamba kiongozi wetu anatukanwa, kiongozi wetu anafanywa fujo, na kweli kabisa nguvu za dola zitafanya kazi yake, na yeyote atakayemtukana Murtaza, atakayemtukana Salimu Abdalla Try Again, hatutoweza kuvumilia nayo. Taratibu dola, serikali ipo na sheria zipo, kwani nchi inaongozwa na sheria, na sheria ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria sio mali yake huyo mtu ambaye anajifanyia kwamba ni nani. Sisi tunatawaliwa na taratibu, tunatawaliwa na sheria. Mwisho kabisa tunasema kwamba wanachama tuko pamoja na viongozi wetu, tuko pamoja na viongozi wetu, tuko pamoja na viongozi wetu, viongozi halali, na hatuweza kuondoka kiongozi kwa sababu mtu kasimama kwenye media, kasimama kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ati imuondoe Murtaza Mangungu, imuondoe Salimu Abdalla Muhene. Kwa kweli sisi wanachama wa Simba Sports hatutoweza kukubali.
Mimi naitwa Mgeni Ramadhani Mgeni, nafahamika kwa jina la Macho. Ni muda mrefu ndugu zangu nilikuwa niko kimya kutokana na mwenendo mzuri wa klabu yetu ya Simba Sports Club, na mpaka sasa mwenendo sio mbaya katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Ndugu yangu amezungumza mengi, nadhani ndugu waandishi mmeyasikia kwa umakini mkubwa. Amesema kila kinachogusa kinachohusiana na ndugu zetu ambao walozungumza kwa siku ya jana. Mimi niseme jambo moja ama mawili. Klabu yetu ya Simba Sports Club imefanya uchaguzi na uchaguzi wa halali. Uchaguzi huo tumemchagua mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Lakini nimesikitika jana ndugu zetu kwa kauli wanazozitoa kupitia klabu yetu ya Simba Sports Club. Mimi nadhani uchaguzi sio mambo mengine, ndio kitu kikubwa kinachowaumiza, kwa sababu timu ya Simba tumecheza na Yanga, tumewafunga goli 2, hakuna yoyote ambaye aliyezungumza. Timu ya Simba tumecheza na Horoya, Tumewafunga goli 7, hakuna yoyote ambaye aliyozungumza. Na timu ya Simba na Yanga kucheza na kufungana goli nyingi kama 5 si mara moja. Lakini tunasikitika kuona ndugu zetu wanazungumza kauli sizo kwa viongozi wetu. Lakini lengo kubwa ni kupelekea timu yetu kufanya vibaya, na wao ndipo wanapopata nafasi ya kuendesha mambo yao katika klabu. Ndugu zangu waandishi wa habari, uchaguzi umekuwa ni sehemu ya tatizo katika klabu ya Simba. Lakini pia si uchaguzi, kuna watu wako pembeni ambao wanaowatumia hawa ndio wanaoleta matatizo katika klabu ya Simba. Ni masikitiko makubwa sana. Leo unakuta watu hawaitakii mema klabu, wanaangalia maisha yao na mambo yao. Mfano, leo tumempa dhamana mwenyekiti Murtaza Mangungu, yuko na mwenyekiti wa bodi Salim TRY Again Muhene. Salim ni mtu mwaminifu, Murtaza Mangungu ni mtu mwaminifu. Leo siku za nyuma tuliona kwamba kuna viongozi ambao waliopewa dhamana, tuliowapa dhamana kuiongoza klabu yetu ya Simba. Mmoja wapo Geoffrey Nyange Kaburu na Evans Aveva. Mmeona kilichotokea katika klabu ya Simba, ndugu zangu waandishi wa habari. Kuiongoza kwao klabu yetu kulipelekea mpaka kupelekwa jela Kaburu na Evans Aveva. Lakini leo Salim TRY Again kuisimamia klabu yetu ya Simba na Murtaza Ali Mangungu na wajumbe wa bodi, kuna uaminifu, hakuna tatizo, wanashirikiana vizuri na serikali yetu kwa ujumla, hakuna shida ya aina yoyote. Lakini kuna watu wachache ambao wako nyuma wanaowatuma hawa, wanataka kuturudisha nyuma katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Leo tumeona yamefanyika mashindano ya African Football League, amekuja rais wa FIFA Gianni Infantino kwenye uzinduzi, amekuja rais wa CAF, wamekuja viongozi wa aina mbalimbali. Timu yetu ya Simba imetoa fursa, serikali tumeona na kila aina ya watu walioshiriki katika kufanya kazi, fursa zilikuwa nyingi. Hii yote kumetokana na kazi kubwa iliyofanywa na Salim Abdallah Mwene TRY Again na Murtaza Ali Mangungu. Niseme jambo la pili, ni waombe viongozi wa klabu ya Simba wanaongoza klabu yetu ya Simba kwa katiba, na katika katiba ya Simba kuna kamati ya maadili. Mimi ni waombe viongozi wa klabu ya Simba wawapeleke hawa wanachama, sisi tumeridhia na tuko wengi, wawapeleke wanachama hawa katika kamati ya maadili ili wawachukulie hatua, kwa sababu tunaona wanataka kuiletea klabu yetu matatizo ili waturudishe nyuma kwa maslahi yao ya kukaa milangoni, lakini pia na maslahi yao watu wanaowatumia ili kuleta vurugu katika klabu ya Simba. Ndugu yangu amesema kuhusu uchaguzi, na ninasema uchaguzi wa Simba umefanyika, wanachama waliohudhuria ni 2000 na nchi nzima. Tumekwenda kumchagua Murtaza Ali Mangungu kwa kura 1500 na leo unasemaje? Kuna masanduku wameingia, kuna wizi wa kura, hali ya kuwa kwamba serikali ilikuwepo, vyombo vya dola. Ndugu yangu amekumbusha hapa, jeshi la polisi, TAKUKURU, usalama wa taifa, wote walikuwepo. Lakini ndugu yangu amekumbusha na mimi ninajazia kwamba kuna watu wana lengo mbaya katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Lakini watu hawa serikali iwaangalie, wapo kisiasa. Leo tunaona Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan anaiongoza nchi yetu ya Tanzania. Mama Samia kwa amani anaiongoza. Mama Samia anapenda michezo. Mama Samia anapenda kuona michezo inakuwa katika nchi yetu ya Tanzania. Na klabu yetu ya Simba Sports Club kwa viongozi hawa wamekuwa ni mfano wa kuigwa. Mambo waliyofanya ni makubwa katika klabu yetu ya Simba. Na mama ana mategemeo makubwa na watu kama hawa, viongozi waadilifu. Leo unaona timu imetulia, uongozi unaongoza vizuri, viongozi waadilifu. Kwa hivyo mimi naiomba serikali ifanye kazi yake ipasavyo kwa watu hawa. Naomba kabisa iingilie kati swala hili. Tumeona uwanja wa Taifa katika mechi ya Simba na Yanga, watu hawa wamewahamasisha watu, wanakuja na mabango badala ya kuja kuangalia timu, mwenendo wa timu, timu inakwendaje, timu inachezaje, tunapata mafanikio vipi katika timu yetu.
Lakini wanahamasisha watu, wanakuja na mabango kwa kuitumia klabu ya Simba kwa kutaka uchaguzi wa rais 2025 ufanyike usifanyike kabla ya katiba. Yaani wanataka uchaguzi usifanyike mpaka katiba mpya ifanyike. Sasa hawa ni watu ambao wanaotaka kuiletea klabu ya Simba matatizo. Mimi nasema serikali ipo, serikali ipo, vyombo vya dola vipo, na naamini watafanya kazi yao ipasavyo. Lakini nawaomba viongozi wa klabu ya Simba, naomba sana viongozi wetu, mwenyekiti wetu Murtaza Ali Mangungu, kamati ya maadili ipo, iwapeleke watu hawa na yoyote, kwa sababu sisi tunajua wanachama waliokuwepo ni 6 tu, lakini wengi waliokusanya katika mkutano na mikutano yao wanayofanya si wanachama wa klabu ya Simba.
Subscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayo.